Moja kwa moja msikilizaji, acha nimlete karibu na kipaza sauti mgeni wangu Sheikh wetu ambaye kwamba atatuchukua katika safari hii ya leo katika kutuelimisha na kutueleza mengi ambayo kwamba yanaambatana na dini kuhusiana na ratiba ama mada ambayo kwamba ameiteua kwa minajili yako tu kukuelimisha siku hii ya leo. Karibu sana Sheikh.
Shukran. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, nichukue fursa hii kumshukuru awalan Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa kutupa nafasi hii ya pumzi na afia na taufiki ya kuweza kukumbushana na Waislamu na watu wote kwa jumla. Leo ni moja katika siku ambazo kwamba katika nyasia za Ijumaa, na mimi kupata fursa kama hii ni kuweza kuwakumbusha watu kuhusiana na mambo ambayo kwamba ni ya dini yetu. Insha Allah, katika kipindi kama hichi tutarajia kama namna ambavyo kwamba tumepangilia kuzungumza ni namna gani ambavyo kwamba tutainusuru mioyo yetu, ni vipi ambavyo kwamba tutaiweka sawasawa mioyo yetu ili ipate kurudi kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, ipate kusalimika leo na kesho mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala.
Na msikilizaji, huu ni utangulizi wake Sheikh wetu ambaye kwamba ni Takbir Dea Jilo, ambaye kwamba atatueleza mengi ambayo kwamba inaambatana na mada hiyo ya vipi tutaiweka mioyo yetu katika misimamo ya dini, pia vile vile misimamo iliyosalimika, ili tuepukane na changamoto na mitihani ambayo kwamba ipo katika maisha yetu kwa sasa na pia vile vile baada ya maisha haya ya ulimwengu. Karibu sana ustadhi, endelea.
Shukran tena. Alhamdulillah, alhamdulillah hamda shakirin wa nu'minu billahi iman almuqinin wa nuqirru biwahdaniyatihi iqrar as-sadiqin wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna sayyidana wa maulana Muhammadun abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru na kumhimidi Mola Subhanahu wa Ta'ala, Mola ambaye kwamba ametupa nafasi hii mimi na wewe. Ni wangapi ambao kwamba wamelala katika usiku wa jana akitarajia kwamba leo siku ya tarehe 22 Ijumaa mwaka wa 2025 nitafanya kadhaa. Akilala ameweka mipango kwamba nikiamka nitalifanya hili, nitakutana na huyu, nitawekeza jambo fulani. Lakini alipoamka Mola Subhanahu wa Ta'ala kulipopambazuka hakumpa nafasi kama hiyo. Lakini leo mimi na wewe, Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa sikitiko lake na rahma zake ametuafikia mimi na wewe tumepata nafasi kama hii, tukapata na fursa kama hii tena ya kupatana katika masiku kama haya ama katika saa tukufu na nyakati kama hizi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mambo ambayo kwamba yasema na ameweka ahadi ni kwamba mkinishukuru na mimi nitawazidishieni. Ni ahadi ambayo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala ameichukua katika Qur'an, la in shakartum la azidannakum. Moja katika maneno ambayo kwamba yamekuja asema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, qayidu ni'mallahi bishukrillah, zifungeni neema za Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa kumshukuru, kwa sababu mkimshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala ameweka ahadi ya kumuongeza yule ambaye kwamba ni mwenye kumshukuru mara kwa mara. Na huku kushukuru imekuwa ni neema tosha. Katika aya Mola Subhanahu wa Ta'ala anapozungumzia kwamba hata mkapewa nini katika kuhesabu neema za Mola, hata ile moja mtakayopewa muihesabu, hamwezi kuihesabu. Neema moja anayozungumzia Mola Subhanahu wa Ta'ala katika maneno ambayo kwamba wanazuoni wameyaweka wakisema, alhamdulillahi alladhi bini'matihi tatimmu salihat. Yatosha huku kushukuru pia ni moja katika neema. Yani mtu kupata fursa, manake ni wangapi? Inna Allaha la dhu fadla ala nnas walakinna aktharuhum la ya'lamun la yashkurun. Mola amewafanyia mengi wangapi, lakini ni wangapi katika hao wengi aliowafanyia Mola Subhanahu wa Ta'ala wamemkumbuka kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala? Mathalan, umeamka siha yako ni mzuri, umeamka ukiangalia katika pambizo zako uona kila kitu kiko sawa sawa. Je, umekumbuka kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala? Na moja katika mambo ambayo kwamba Iblis enda mbio sana kumhakikisha mwanadamu amejingikiwa ama amesahaulika kutokamana nalo, basi ni kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo kwa jumla, ndugu zangu watukufu wasikilizaji, tumshukuruni Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa kusema angaa alhamdulillah. Nabii Musa ni mmoja katika mitume ambao kwamba Mola amemjalia ni kalimullah. Mwida amuuliza Mola Subhanahu wa Ta'ala, kaifa ashkuruka ya Allah, ni vipi nitakushukuru ewe Mola, haka shukrik, yani nikushukuru mpaka niseme sasa hapa yatosha kwamba nimekushukuru, na hali ya kuwa huko kushukuru yahtaju ila al-ukhar, yaitajia tena shukrani nyingine. Bimaana hata ukashukuru utakavyokushukuru bado hujafikia daraja ya kumlipa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kikubwa ni kule kushukuru na kuyakinisha katika moyo kwamba alhamdulillah, nimemshukuru Mola kwa yale mengi ambayo kwamba amenipatia. Ndugu zangu watukufu wa Islam, tuingieni moja kwa moja katika mada ambayo kwamba tumeiandaa kwa ajili ya wasaa mtukufu kama huu. Leo gari tukipiga mfano haliwezi kuenda mpaka liwe na engine, na ndo katika wale weledi wa kuchagua watakwambia kwamba mimi nachagua gari fulani kwa sababu engine yake imetoka Germany, engine yake imetoka Japan, moja katika nchi kubwa kubwa ambazo kwamba ndo zilizobobea katika kuzitengeneza engine zilizokuwa sawa sawa. Kaif mwanadamu? Mwanadamu ni yule ambaye kwamba, na mbele tutakuja kutoa dalili. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika maneno ya Mtume salawatullahi wasalamu alayhi aliposema, inna fil jasadi mudgha, hakika kuna katika kiwiliwili pande la nyama. Pande hili Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alizungumzia akisema, idha saluhat, lau hili pande la nyama likitengea, saluha aljasadu kullu, basi mwili wote itakuwa umetengea, kiwiliwili chote kitakuwa sawasawa kwa kutengea hichi kipande cha nyama ambayo kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam auzungumzia. Na vile vile kinyume chake akasema, wa idha fasadat, nazama hili kichichi kipande cha nyama kikaharibika, basi na kiwiliwili chote kimeharibika. Ni kama mfano wa gari kama tuliotangulia kupiga mfano, na ndo mtu ukwambia katika wale wanaokaa na kushauri watu kuhusu masala ya magari, atakwambia kwamba usiangalie bodi, angalia engine. Engine ikiwa sawa sawa, basi gari zima litakuwa liko sawa sawa, wala bodi lisikutishie. Engine ikiwa sawa sawa, basi gari liko sawa sawa. Ndo hivyo hivyo katika mwanadamu. Wallahu almathalul a'la, na mifano ya Mola ndiyo mikubwa zaidi. Kwa hivyo mwanadamu kama mwanadamu, kinachomfanya aonekane ni mwanadamu ni moyo. Moyo ukitengea, basi na mwili wake wote hutengea, akaonekana huyu ni mwanadamu kwa sababu ni moyo gani ama ni vipi ameutengeneza moyo kama ule. Tukipiga na mfano Mola Subhanahu wa Ta'ala, ndo hata tukizungumzia Mwenyezi Mungu akizungumzia ni namna gani anavomtesa mwanadamu akitaka kumwadhibu mwanadamu, utamsikia Mola Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani aliposema, kalla barrana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Mola Subhanahu wa Ta'ala hata alipokuwa akizungumzia kuhusu kumtesa mwanadamu, azungumzia kuhusu moyo, ikawa kuutesa moyo kama ule ni kipimo tosha cha kuutesa kiwiliwili kizima. Twende katika sura nyingine, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akiwaambia mabwana, afala yatadabbaruna alqur'ana ama ala qulubin akfaluha. Je, hamuiangalii ni Qur'an, hamuizingatihi ni Qur'an, ama katika mioyo yenu kuna vifuli? Kwa nini Mola Subhanahu wa Ta'ala asingesema ama ala ajsadikum, ama juu ya viwiliwili vyenu. Akfaluha, kuna vifuli, ni kwa sababu mazingatiwa hapa ni nini? Ni moyo. Huu moyo ndio unauendesha mwili wa mwanadamu. Na Mola Subhanahu wa Ta'ala, kwa hoja hizi ambazo kwamba tumezitoa, wanazuoni wamekwenda kuzicategorize sampuli za mioyo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametutajia qalbin salim katika Qur'an, yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim, yule ambaye kwamba moyo wake utasalimika, basi ndo yule ambaye kwamba pia atasalimika mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wanazuoni wakatuambia kwamba tunao moyo ambao kwamba ni moyo wenye maradhi, na vile vile tunao moyo ambao kwamba ni moyo uliokufa. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema pindi mtu anapofanya madhambi, na kama hadithi ilivyokuja, kullu bani adama khata'un, kila mmoja katika sisi ni mchafu, wa khairu khata'ina at-tawwabuna, yule ambaye kwamba ni rombora zaidi ya wachafu ni yule anapokosea hurudi kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala akataka tauba kutoka kwa Mola Jalla Jalaluhu. Mtume asema anapofanya mtu madhambi alafu lile dhambi akaliwacha pasi na kutubia, basi Mola Subhanahu wa Ta'ala hutuma malaika akaenda akaweka kitone cheusi katika moyo wa mwanadamu kama yule. Mwanadamu kama huyo akishafanya kosa kama hili, mtu Mwenyezi Mungu akatuma malaika kuweka kitone katika moyo wake, alafu akatubia mwanadamu kama huyo, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humwamrisha malaika kama yule kufuta kile kitone ambacho kwamba kilikuwepo katika moyo kama ule. Na vile vile ikiwa mtu ameendelea kufanya madhambi kama yale pasi na kurudi nyuma na kutubia kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humwagizia malaika kama yule akaweka kitone chingine katika moyo kama ule. Mwanadamu kama huyu akaendelea na yote hii huletwa na mtu kudharau madhambi. Leo tunao maradhi makubwa ya mtu kudharau madhambi. Mtu ataliona hili ni dhambi dogo, halina wasiwasi, lakini kumbuka mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, kama alivyozungumza katika Qur'an, atauliza mwanadamu, mali hadha alkitab la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Mtu atapewa kitabu siku ya Kiyama, atauliza basi hukukusonya pia? Mimi nilisonya tu, hii pia imeandikwa katika kitabu. Naam, ni moja katika madhambi, wala tusiweke kwamba hili ni jambo, ni dhambi dogo, halina wasiwasi. Al-Imam Ibn Athaillah Sakandari katika mifano aliyotupigia katika taathiri ya madhambi, mtu kuathirika ama athari ya mtu kudharau madhambi ni kama mfano wa chupa. Mtu atachukua chupa ya 500 ml, ile chupa ndogo ambayo unataraji yauzwa shilingi 20 dukani, akiichukua akaweka maji nusu katika chupa kama ile, akinyosha mkono, ile chupa aghalabu huwa si mzito, lakini kadri anavyoendelea kudumu katika hali ile, ule uzito utaanza kumwathiri katika kiganja, kwa namna ambavyo kwamba muda waendelea, uchungu ule ama uchovu ule uliokuwa katika kiganja utatoka katika kiganja, utakwenda mpaka kwenye kiwiko, mirfaq. Ukishakwenda katika kiwiko, alafu itapanda mpaka kwenye bega, mpaka huyu ama uchungu huu utamuingia mwili mzima, mpaka mwisho atashindwa kuibeba ile chupa ambayo kwamba inao maji kidogo, maji ambayo kwamba ilikuwa aweza kuyabeba bila wasiwasi wote, lakini ile athari ikamuendea mpaka ikawa kiwiliwili chote kimeathirika. Huu ndo mfano ambao kwamba Al-Imam Ibn Athaillah Sakandari atupigia kwa madhambi. Mtu ataona ni jambo, ni dhambi dogo, atakariri, na mtu akishaona ni dhambi dogo huingiwa na mawazo. Sheitan humwambia kwamba hiyo achana nayo, haina wasiwasi, ndogo mno. Ndo pale mtu anapoendelea kuyafanya kwa sababu huona hayana athari ya sampuli yoyote, kumbe yanao athari na yeye. Mtume salawatullahi wasalamu alayhi atuambia mtu kama huyu huendelea kuwekewa vitone katika moyo wake, ikawa kila akifanya dhambi huwekewa kitone, yeye harudi tubia kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mtume atuambia mpaka moyo Kama huu utaendelea kujaa vitone mpaka itafikia wakati hakuna tena sehemu ya kuweka kitone. Moyo mzima itakuwa umejaa vitone vyeusi kutokamana na madhambi anayoyafanya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya hapo hutuma malaika kuja kuweka muhuri katika moyo kama ule. Moyo kama ule ikawa ni moyo ambao kwamba umekuwa categorized katika mioyo iliyokufa, na ndo hapo utapata mtu ameingia katika daraja ya ufasi. Kwa sababu gani? Ile haya itakuwa hana tena. Ndo yule hata ukamsomea hadithi, ukamsomea na aya za Mola Subhanahu wa Ta'ala, yeye huona kana kwamba ni stizai, kwa sababu moyo wake ushajaa vitone vyeusi. Huyu mtu hakurudi nyuma kutubia kwa Mola. Mwenyezi Mungu akaamrisha kukapigwa muhuri katika moyo kama ule, ikawa hasikila muadhini wala la mteka maji msikitini. Huu ama hii ndiyo sampuli ya mioyo iliyokufa. Mwenyezi Mungu atuepushe na hali kama hii. Mada ya leo twazungumza ni vipi tutaunusuru moyo wetu, kwa sababu Mola Subhanahu wa Ta'ala asema hataukubali moyo wowote isipokuwa moyo ambao kwamba umesalimika. Ndo moyo ambao kwamba umesalimika mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, na ikawa mja kama huyu ni mwenye kusalimika. Na bila shaka hakuna asotaka kusalimika mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kila mmoja aitaka nafasi kama hii, ataka arejee kwa Mola, irji'i ila rabbiki radhiyatan mardhiya, iwe ni miongoni mwa wale ambao kwamba waambiwa ingia katika pepo, ingia katika idadi ya waja wangu, ingia katika pepo yangu. Allahumma amin. Mola atutie sote katika pepo. Ilivyokuwa twataka kujua ni vipi tutainusuru mioyo yetu, ni mpaka tujue ni mambo gani yenye kuidhoofisha na kuiua mioyo yetu. Tukienda hospitali, kabla ya daktari kukupa dawa ni sharti ya kupime, ajue ni gonjwa gani ambalo kwamba la kumaliza ama ni gonjwa gani ambalo kwamba la kuumiza. Akishajua kwamba hili ndilo tatizo, alafu ndo kutafutwe ni njia gani ambayo kwamba tutaitatua tatizo kama hili. Kwa hivyo ni vipi ambavyo kwamba tutanusuru mioyo yetu iwe tutaingia katika kalbun salim, katika mioyo ambayo kwamba imesalimika. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya atuambia, inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsamikum. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haangalii sura zenu. Leo sisi katika mujtamaa wetu ni kwamba tumewekeana tabaka, kwamba sisi tutamcategorize mtu kutokamana na looks zake. Maadamu huyu ni handsome, basi tutamweka katika rank ya juu. Maadamu huyu anao senti, ni mtu anazo, tutamweka katika rank ya juu. Maadamu huyu pengine ni wale katika bodybuilders, basi tutamweka ni katika anao daraja yake makhsus. Lakini hivi ni vipimo ambavyo kwamba tumewekeana sisi kwa sisi, lakini mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu huangalia nini? Viwiliwili vyetu, huangalia mioyo yetu, ni namna gani ambavyo kwamba mioyo ama ni namna gani ambavyo kwamba moyo wa mtu umeelekea kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo kuwa na mali utakavyokuwa nayo, kuwa mtanashati utakavyokuwa mtanashati, lakini Mola Subhanahu wa Ta'ala aangalia ni nani aliyejikurubisha kwa Mola zaidi, aliyejikurubisha kwa Mola zaidi kwa uchamungu, kwa kutubia. Mwenye Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akisema, inna akramakum indallahi atqakum, kwamba yule hakika ya yule ambaye kwamba ndiye mtukufu zaidi kwenu nyinyi mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala ni mchaji Mungu wenu zaidi, ni yule ambaye kwamba amuogopa Mola Subhanahu wa Ta'ala haki ya kumuogopa. Na leo tukizungumza kumuogopa Mola Subhanahu wa Ta'ala, kwa bahati mbaya sisi tumejiwekea kipimo cha kumuogopa Mwenyezi Mungu. Ni kwamba simuogopi Mwenyezi Mungu isipokuwa nikiwa ndani ya msikiti. Ndo pale ukiona mtu pengine ameanza kuvijaribu vile viatu pale msikitini, utamuuliza, basi humuogopi Mwenyezi Mungu msikitini? Tafsiri yake lao si msikitini, Waweza kuiba ikawa labda umekaa vibaya, simu yako ikaanguka wakati wa khutba ya Ijumaa, na hivi hatuko mbali kuingia katika khutba ya Ijumaa, ikawa mtu pengine apeleka mkono mfukoni kujaribu kuchukua ile simu, yule aliyoko kando akiona atamwambia basi huogopi uko msikitini, kana kwamba hii kumwogopa Mola attaqwa imekuwa limited katika premises ya msikiti peke yake, lakini mtu akiwa nje aweza kutukana, aweza kuongea urongo. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipotuambia inna akramakum inda Allahi atkakum, kwamba mchaji Mungu wenu zaidi ndo yule ambaye kwamba ni mbora mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Katika hadithi nyingine Mtume akiyazungumza maneno haya akiashiria mkono wake katika kifua akisema attaqwa hahuna, kwamba takwa, uchaji Mungu uko katika kifua ama iko katika moyo. Ndugu zangu watukufu wa Islam, tukizungumzia nivipi tutaunusuru moyo, tumetangulia kusema kwamba ni sharti tuziangalie ni sababu gani ambazo kwamba zapelekea moyo kuharibika, kupelekea moyo kuingiwa na maradhi, zile amradhul qulub. Kwa hivyo moja katika mambo ambayo kwamba ndiyo njia ya kuunusuru moyo kutokamana na kufa ama kutokamana na kuharibika ni ataalluku bighairillah, ni mtu kutokuwa na takuwa na taalluk na asiyekuwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye anayestahiki mahaba yako wewe, kwa sababu ni nani yule ambaye kwamba hunadi wakati wewe walala, lau waendea matajiri? Ikiwa wewe walala, basi na matajiri walala. Ukiwa na shida utamwendea nani? Lakini Mola Subhanahu wa Ta'ala ndo yule ambaye kwamba yunadi akiuliza ni nani mwenye dhiki aje nimsamehe madhambi, nimuondoshee dhiki yake. Ni nani mwenye madhambi aje nimsamehe madhambi yake. Lau kipimo cha kupenda mtu humpenda mtu kwa sababu ni mpole, basi hakuna mpole zaidi ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ikiwa wewe maradhi yako ni manake kupenda pia kuna viegezo. Kila mmoja hupenda kwa kigezo chake. Mimi humpenda mtu fulani kwa sababu ni mpole. Mimi humpenda mtu fulani kwa sababu ana senti. Mimi humpenda mtu fulani kwa sababu apenda kusamehe. Basi Mola Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliyekusanya sifa zote hizi. Kwa hivyo lao wewe wampenda mtu kwa sababu yeye ni mwepesi wa kusamehe, basi Mwenyezi Mungu nafasi hiyo ni yake. Katika hadithi Mtume atuambia kwamba sabaqat rahmati ghadhabi, Mwenyezi Mungu ni yule ambaye kwamba umetangulia msamaha wake kuliko hasira zake. Mwenyezi Mungu ni yule ambaye kwamba mtu anapofanya jema huandikwa hapo kwa hapo, lakini anapofanya ovu hucheleweshwa ili apewe nafasi ya kufanya nini? Ya kutubia. Kuna mapenzi zaidi ya hayo? Ikiwa wewe wampenda Mola, wapenda mtu kwa ajili ni mkwasi, basi Mwenyezi Mungu Dhul Jalali wal Ikram, yeye ndiye ghaniyun, ndiye mkwasi wa wakwasi. Kwa nini usipeleke mahaba yako kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala? Na ni ipi natija ya kumpenda Mola Subhanahu wa Ta'ala? Na nitatoa mfano leo, ikiwa mtu amempenda mwanasiasa na akaonyesha kabisa kwamba mimi nampenda mwanasiasa mkubwa fulani, tajiri fulani, bila shaka tunajua natija yake ni gani. Mtu kama huyu na yeye atapata vile vipoa vya matajiri. Lau atakuwa yatembea na gari mzuri, itakuwa na yeye ishi vizuri. Kwa sababu gani? Amempenda tajiri yule, tajiri akafanya nini? Akamtunuku. Lakini mtu kama huyu lau atapata na maradhi, mali ya yule tajiri hayawezi kumsaidia kwa njia moja au kwa njia nyingine. Lakini muangalie Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu ni yule ambaye kwamba amenadi Mtume akiyazungumza maneno haya, maneno ya Mwenyezi Mungu kupitia ndimi ya Mtume katika Hadithul Qudsi, asema Mola anapompenda mtu fanada ala Jibril, Mola hunadi katika malakut, akamuita Jibril, ambao tutaraji Jibril ndiye raisul malaika, ndiye ndo president katika malakut. Hunadi akamuita Jibril, akamwambia Jibrili, inni uhibbu fulanan, kwamba mimi nampenda mtu fulani. Yani wewe ulipokuwa wampenda Mola Subhanahu wa Ta'ala, na yeye natija ya kumpenda na yeye huziregesha. Akamuita Jibril, akamwambia Jibril, mimi nampenda Muhammad, mimi nampenda Mahad, mimi nampenda Yusuf, mimi nampenda Ismail.
Nadi kati Mwenyezi Mungu umwambia na Jibrili na wewe mpende, alafu akamwamrisha kwamba anadi katika malakut kwamba Mwenyezi Mungu ampenda mtu fulani na Jibrili yampenda na nyinyi malaika mpendeni. Ikawa umependwa na Mola alafu ukapendwa na Jibrili, Jibrili akanadi katika malaika. Na ukisema kunadi katika malaika, hakuna anayejua idadi ya malaika illa Allah, isipokuwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Angalia wewe jina lako liko katika mbingu, watangazwa kwamba wapendwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kisha Jibrili hunadi katika samaa dunia kwamba Mwenyezi Mungu ampenda mtu fulani, na Jibrili yampenda, na malaika na wampenda, na nyinyi fanyeni nini? Na nyinyi mpendeni. Alafu mbele katika hadithi kama hii Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema thumma yudha'u lahu alqabulu fil ardh, kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humpa kabuli mtu kama huyu katika ardhi, ikawa kila alifanyalo watu hufanya nini? Huridhika na yeye. Utamwona mtu kutembea tu watu ikawa Allahu Akbar, twampenda mtu fulani, tumeridhika na yeye. Kama namna ambavyo kwamba kulipotokea utatanishi kati ya kuliweka lile Hajarul Aswad mahali pake, watu wakapiga kura, ikawa kila kabila yataka yeye ndo iweke lile jiwe katika Alkaaba. Watu wakapiga kura, Makureishi wa Makka, kibaru Kureishi wa Makka, wakaweka wakaafikiana, atakaye kuingia wa kwanza msikitini ndiye atakayefanya nini? Atakaye kuliweka jiwe kama hili. Mwida aingia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ni kitu gani walichokisema? Radhina bil amin. Wote wakamridhia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu Mola Subhanahu wa Ta'ala amemwekea kabuli Mtume salawatullahi wasalamu alayhi katika ardhi. Kila alifanyalo Mwenyezi Mungu alitilia taufiki. Na ndo ukamwona mtu hata akaanza biashara ya mabuyu ikawa imeshika biashara kama ile, hata akaanza biashara ambayo kwamba ndio duni zaidi, Mwenyezi Mungu huitilia kabul biashara kama ile, huitilia kabul kazi kama ile, ikawa ni yenye kufanya na kuleta natija ambayo kwamba ni mzuri. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu amependwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Hii ndiyo natija ya kupendwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo moja katika mambo ambayo kwamba lau tukiyafanya tanusuru mioyo yetu, kwanza ni kuwa na taalluk birrahman, kuwa na connection na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na natija ni nyingi mtu kuwa na taalluk na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ya kwanza ni taqwa Allah. Mwenyezi Mungu asema waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Atakayekumcha Mola Subhanahu wa Ta'ala, atakayekuwa na taalluk na Mola Subhanahu wa Ta'ala, basi Mwenyezi Mungu humjalia matokeo. Na angalia hikma ya Mola, ukisoma katika mufassirina, matokeo anayoyazungumzia Mola hakuyafunga kwamba lao mtu tukiambiwa akiswali twajua thawabu ya mtu anayeswali, mtu akifunga ajulikaniwa thawabu ya mtu mwenye kufunga, mtu akienda hija yajulikaniwa thawabu ya kwenda hija. Lakini angalia mtu anapojihusisha na ibada za Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumwogopa Mola, haki ya kumwogopa, Mwenyezi Mungu amesema nini? Yaj'al lahu makhraja, Mola atamjalia matokeo. Matokeo ni yapi? Ayajua yeye Mola Subhanahu wa Ta'ala. Haitoshi kwamba ni matokeo peke yake, mbele Mwenyezi Mungu asema wayarzukuhu min haithu la yahtasib. Unao connection na Mola, unao taalluk na Mola Subhanahu wa Ta'ala, huwezi lala njaa. Wasome masahaba bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wote walikuwa matajiri. Tulikuwa na masahaba ambao kwamba walikuwa ni mafukara, walikiishi namna gani? Msome Mtume. Mtume ni yule ambaye kwamba ukisoma katika baadhi ya hadithi za Nana Aisha, Nana Aisha alipokuwa akiulizwa kuhusu nyumba ya Mtume akasema walikiishi biaswadaini, kwa vyeusi viwili, ikikusudiwa maji na tende. Lakini ni vipi hatujawahi sikia kwamba Mtume amecollapse kwa njaa? Na Aisha hivi sasa shanguka, yuko unconscious kwa sababu ya njaa. Ni kwa sababu gani? Wayarzukuhu min haithu la yahtasib. Masahaba walikitoka kwa takwa Allah, wako na connection na Mola Subhanahu wa Ta'ala, wako na ataalluq birrahman na Mola Subhanahu wa Ta'ala, ikawa Mola Jalla Jalaluhu huwafungulia kwa namna ambao kwamba wao wenyewe hawajui wamefunguliwa kwa sampuli gani. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika moja ya vita ilipokuwa wakichimba Khandak, alionekaniwa Mtume hali ya kuwa amefunga jiwe katika tumbo kwa sababu ya njaa. Sayyidina Jabir alipokiona kitendo hichi akamwambia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ya Rasulullah, hela nisikualike wewe na watu watatu nyumbani, nimeandaa kijimbuzi, angaa baada hapa tende tukafanya nini? Tukatabaruku.
Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hakuna alokuwa mtukufu zaidi ya Mtume. Yeye ndo sayyid, yeye ndo bwana katika takwa, ndo bwana katika iman. Mtume awanadia majeshi yote, yani umma wote wa Waislamu waliokuwa hapo takriban watu 300. Mtume awanadia, haya jamaa, baada ya hapa twendeni tukafate karamu kwa Sayyidina Jabir. Sayyidina Jabir akamwambia Mtume, ya Rasulullah, akamnongonezea, nakuita wewe tuna watu wawili watatu. Lakini Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ana taalluk na Mola, ajua analifanya, ajua utukufu na kadari ya Mola subhanahu wa ta'ala. Wakaandamana baada ya sehemu kama ile kwenda katika nyumba ya Jabir. Jabir ana wasiwasi, kijibuzi hakitoshi, watakula vipi watu 300? Walipofika katika nyumba ya Mtume, Mtume awapa sharti, awaambia msifungue katika, msiangalie katika chombo, nyinyi toeni tu, nyinyi toeni, pakueni tu. Nikana kwamba nikuite Habibu na Sheikh Mahad Khalfan, nikwambia sasa njoo baada ya Ijumaa nina kijipilau tule pamoja, afu ukaenda kukusanya watu wote njoo nao, bila shaka itakuwa mbalaa, nitawalisha nini watu wote hao? Lakini ilipokuwa hawa wanao taalluk na Mola Subhanahu wa Ta'ala, ikawa wanao uchamungu ambao kwamba ni wa hali ya juu, basi maswahaba wote wakala na kikabakia kwa ajili ya nyumba ya Jabir na walioko katika nyumba kama ile. Hii yote yaonyesha nini? At-taalluq birrahman. Kwa hivyo moja katika mambo ambayo kwamba ni lazima tulazimiane nayo ndo mioyo yetu iwe itanusurika ni kulazimiana na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na tumetaja moja katika mambo yatakayoleta connection na taalluq birrahman ni ucha Mungu. Moja katika mambo yatakayoleta at-taalluq birrahman ni dhikrullah, kumtaja Mola Subhanahu wa Ta'ala mara kwa mara. Soma katika kisa kilichoelezewa katika Quran cha Nabii Allah Yunus. Yunus ni yule ambaye kwamba alipokaidi amri ya Mola akatoka pasi na amri ya Mola Subhanahu wa Ta'ala kuwakimbia watu wake ambao kwamba wamekuwa ni wakaidi. Baada ya kisa kirefu, kisa maarufu, akakukapigwa kura akatozwa ndani ya maji. Alipotozwa baharini, wadhannuni idh dhahaba mughadhiban, yazungumza Qur'ani akisema kwamba alitoswa katika tumbo la tewa. Tewa kama huyu kuna ukiza ndani yake, kisha tewa mwenyewe yuko chini ya bahari, kwa hivyo ameingia katika giza mbili ama magiza mawili, sio? Alipoingia katika magiza kama haya, kitu cha kwanza alichokikumbuka Nabii Allah Yunus, amekumbuka nini? Akakumbuka kwamba mimi nina Mola. Ikawa aleta zile tasbih, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Akamkumbuka Mola Subhanahu wa Ta'ala. Malaika katika malakut wamwambia Mola Subhanahu wa Ta'ala, sisi twasikia tasbihat kwa kinywa ambacho kwamba ni maarufu, sijui tuelewana, twasikia tasbihat ama dhikri ambazo kwamba ni maarufu. Tafsiri yake ni kwamba Nabii Allah Yunus ilikuwa ni mtu ambaye kwamba amedumu na adhkar, mara kwa mara ni mwenye kuzileta adhkar. Malaika washazoea kusikia adhkar zake, na siku ambayo kwamba amemezwa akizileta adhkar hizi, malaika wamwambia Mola Subhanahu wa Ta'ala, twasikia sauti ambayo kwamba ni maarufu katika masikizi yetu, tushazisikia sauti hizi, lakini hatujui yuko wapi. Mola Subhanahu wa Ta'ala akamuokoa na akatajwa ni miongoni mwa watu ambao kwamba wameokolewa na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na mifano ni mingi. Ukitaka taalluq birrahman, ukitaka kuwa na connection na Mola Subhanahu wa Ta'ala, ni sharti iwe utadumu na kumtaja. Na ndugu zangu watukufu wa Islam, hakuna ibada kubwa kama mtu kuwa na dhikri. Msome Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtume ni yule ambaye kwamba akiamka ni dhikri, akilala ni dhikri, akila ni dhikri, akitembea ni dhikri, akiingia nyumbani ni dhikri, akitoka ni dhikri. Hata katika kitendo cha kujamiiana Mtume ametufundisha dua, na dua peke yake ndo kitu ambacho kwamba hugeuza kadari ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ni sharti mtu awe na taalluk na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Akiwa na taalluk na Mola Subhanahu wa Ta'ala, basi Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu atakuwa ni mwenye kumtengenezea moyo wake. Moyo wake utasalimika kutokamana na mambo ambayo kwamba ni yenye kumharibia moyo wake, kutokamana na maradhi ya moyo. Jambo la pili ambalo kwamba ama tukimalizia ni kwamba mtu ni lazima aandae mazingira ambayo kwamba yatamleta karibu na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana mtume kabla ya kupewa utumi, Mwenyezi Mungu alimwandalia mazingira yake. Ni mtume ni yule ambaye kwamba kabla ya kupewa utumi, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tusoma katika vitabu vya sira, ni yule ambaye kwamba alikijifunga katika gharu Hira. Kwa ajili gani? Kwa ajili ya kumwabudu Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wakati huo bado hajapewa utumi. Lakini ni kitu gani ambacho kwamba tunajifunza hapa? Ni kwa sababu ilikuwa akiandaa mazingira ya kuupokea utumi, mazingira ambayo kwamba utausalimisha moyo wake kutokamana na ujahilia ambao kwamba ulikuwa wakati huo. Na ndo Mola Subhanahu wa Ta'ala akizungumza katika Qur'ani, ya ayyuhal muzammil qumil layla ya ayyuhal muzammil kum fa'andhir hadhir, sio? Ikawa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azungumzia ni namna gani ambavyo kwamba ilikuwa amwandaa mtumi kabla ya yale maneno ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema kwamba amemtupia Mola Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam qawlan thaqila, ambayo kwamba ni Qur'an. Kwa hivyo ikawa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ameandaliwa kiwiliwili, akawa ameandaliwa mazingira ya kupokea Qur'ani ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameita ni qaulan thaqila, maneno mazito. Ukisoma katika khasais za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, riwaya imekuja wakati alipokuwa akipokea Qur'ani, akiipokea wahai Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ilikuwa hushindwa hata kusimama kile kipando. Mtume alipokuwa katika kipando, wakati Jibrili akishuka na Qur'an na maneno ya Mola kumshikishia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kile kipando ilikuwa hakiwezi kustahimili ule uzito wa Qur'ani kama ile. Hata katika Qur'an Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azungumza, lau kwamba Qur'ani hii ni imeteremshwa katika majabali, basi ungeyaona majabali ni yenye kupasuka pasuka kwa uzito wa Qur'ani. Lakini ni kwa sababu gani Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam hakudhurika? Ni kwa sababu ilikuwa ashaandaliwa mazingira ya moyo wake, mazingira ya kiwiliwili chake, ili kwa ajili ya kupokea maneno matukufu na mazito kama haya.
Naam, msikilizaji, tutaweza kupata mapumziko hapo mafupi. Ni dakika 14 zilizo katika baada ya saa 3 saa za majira ya Afrika Mashariki, hii ikiwa ni 91.5 msikilizaji, Radio Rahma, sauti ya huruma. Matangazo haya yanakujia moja kwa moja kutoka jumba la Rockall Plaza Mkomani, msikilizaji, na hiki ni kipindi cha Wasia wa Ijumaa, nyuma ya kipaza sauti ukiwa naye Mahadhi Alfankari na Ustadh ama Sheikh ya leo. Karibu sana Sheikh.
Shukran. Alhamdulillah. Tukiendelea na yale ambayo kwamba tumetangulia nayo, moja katika msemo wa Kiarabu wakisema ma summiya alqalbu illa bitaqallubihi, kwamba haukuitwa moyo isipokuwa qalbu ni jina la Kiarabu unaokusudiwa moyo. Ma summiya alqalbu, haukuitwa qalbu illa bitaqallubihi, isipokuwa kwa kugeuka geuka kwa moyo kama huu. Na humpitia mwanadamu wakati ambapo kwamba ameamka ana imani iko juu. Ni hali humpitia mwanadamu, ameamka leo imani iko juu, mpaka ukimsalimia assalamu alaikum hutaka kujibu wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh wa jannatun naima, kuongezee vipi hali, labda atoe, ni kwa sababu ameamka moyo uko juu. Alafu kuna wakati mwanadamu humpitikia kipindi ambacho kwamba hana hamu hata na ibada, pengine ukimsalimia asikujibu, pengine hata hamu ya kwenda kuswali hana. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na ndo katika nyingi ya dua alokuwa akizileta Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, aujua huu moyo wa mwanadamu ni wenye kugeuka geuka mara kwa mara, na ndo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika dua yake kubwa alikiomba, Allahumma ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinik wa ya musarrif alqulub sarrif qalbi ala ta'atik, kwamba ewe Mola mwenye kubadilisha badilisha huu moyo, basi uthubutishe moyo wangu uwe katika ibada. Yani mara kwa mara moyo wangu iwe wanituma Kumdhukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala. Iwe moyo wangu mara kwa mara wanituma kuisoma Qur'ani, iwe moyo wangu mara kwa mara wanituma katika hali ambayo kwamba ni mzuri. Ndo hapo hapo tuingia katika dhikrullah, katika mtu kuwa na taalluk na Mola, mojawapo ni iwe mtu atadumu na dhikri. Soma katika Qur'an Mwenyezi Mungu aliposema ala bidhikrillahi tatma'innul qulub, kwamba jua na kutanabahi bidhikrillah, kwa kumtaja Mola Subhanahu wa Ta'ala ndiyo inaoupa uhai moyo. Moyo uliokufa ukitaka kuhuisha ni kumtaja Mola Subhanahu wa Ta'ala mara kwa mara. Mwenyezi Mungu amwambia Mtume warattilil Qur'ana tartila, kwamba isome Qur'ani kuisoma. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aujua kwamba moyo hupitikiwa na maradhi. Kunao maradhi kama namna ambavyo kwamba mtu hupata na maradhi, wanazuoni wameyagawanya mara mbili. Kunao maradhi ya moyo ambayo kwamba ni hisi na maanawi. Wala mtu akasema moyo wangu uko salama, mimi sina maradhi ya moyo, haujafura, haujatoboka, mishipa iko la. Tuzungumzia amradhul qulub, zile maanawi, yale ambayo kwamba ni ya ndani, hikdi, chuki, roho mbaya, pengine na uchawi pia. Kwa hivyo amradhul qulub, yale maradhi ambayo kwamba ni yenye kuumaliza huu moyo. Na leo tukiyazungumza haya ni kwamba watu wengi wayaugua maradhi haya. Leo mtu ndugu wawili hawasemi, ndani ya paa moja, walala nyumba moja, baba yao mmoja, mama yao mmoja, lakini hawasemi. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu ndugu yangu huyu amenishinda kimali, akaingiwa na nini? Na hikdi na hasad. Kwa nini amenishinda? Amekuwa yeye milionea alafu mimi ni wanionea. Basi kawa ameanza kufanya nini? Kumhusudu. Leo ni wangapi ambao kwamba walikuwa wameshikana katika ndugu ama masahiba, lakini alipoona kwamba mwenzake Mwenyezi Mungu amemrufaisha, amemjalia mali, amemjalia pengine afya mzuri, akaanza kupitisha chuki katika moyo wake. Na haya kila mmoja ukimuuliza randomly barabarani, umuulize wewe una shida gani, ataanza kukutajia. Na moja katika mambo atakwambia fulani ni mtesi wangu, fulani ni mtesi wangu, pengine babangu ndo mtesi wangu, mamangu ndiye mtesi, kwa sababu maradhi ya moyo amefanya nini? Yametuingia sisi. Kwa hivyo ni sharti sisi iwe tutaangalia ni namna gani ambazo kwamba tutajaribu kuihuisha mioyo yetu, na njia ya kuhuisha mioyo yetu hakuna zaidi ya kumtaja Mola mara kwa mara. Na ndo maana Mwenyezi Mungu mara kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mtu anapochemua kuna dua zake, anapokwenda miayo kuna dua za, hata anapotoka katika haja kuna dua zake, kwa sababu kuulinda huu moyo usipatikaniwe na maradhi, maradhi ambayo kwamba yatapelekea mtu kama huyu kuhasirika katika ulimwengu na kesho mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuonyesha, atupigia mfano wa watu ambao kwamba mioyo yao ilisalimika, akitutajia watu watatu ambao kwamba walikuwa na shida. Kisa maarufu, yule mmoja ilikuwa anao maradhi ya ngozi, mbalanga, akajiliwa na malaika. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amtuma malaika kwa bwana kama huyu kumpa mtihani, na mbele tutakuja kuona ibra na mazingatio ya kisa anachotutolea Mtume salawatullahi wasalamu alayhi. Bwana kama huyu, yule malaika kwa sura ya kibinadamu amuuliza, una shida gani? Watamani nini nikupe hivi sasa? Yule bwana akasema, alhamdulillah, nikiwaangalia wenzangu natamani kwa namna ambavyo kwamba ngozi zao ni mzuri, zanawiri, wana ngozi mzuri. Mimi Mwenyezi Mungu amenipa mtihani kama huu, basi naomba ngozi yangu iwe mzuri kama walivyokuwa watu wengine. Yule malaika kwa amri ya Mola alipoipapasa ngozi kama ile, ngozi ikarejea sawa sawa. Alipomuuliza ni kitu gani unachokihitaji economically, yule bwana akasema, mimi nikipata ngamia nitafurahi sana. Yule malaika kwa amri ya Mola ampatia ngamia, tena ngamia ambayo kwamba ni mwenye mimba. Ngamia kama yule mwida yajifungua, wazaana na kuzaana, mali imezidi kumultiply mpaka kukionekaniwa ngamia wapi ajulikania, yule ngamia wa mtu fulani, kwa namna ambavyo kwamba Mwenyezi Mungu alimfungulia katika mali. Malaika amwendea mtu wa pili. Mtu wa pili alikuwa kipara. Sasa sijui ni hapa ndo watu ikawa hawataki tena kunywa kipara akiona maradhi. Huyu alikuwa kipara, ilikuwa anao maradhi ya kutomea nywele. Pengine maradhi hayo huku katika ulimwengu wa sasa kansa, maanake kuna kansa ya nywele ambayo kwamba hupuputisha nywele zote. Huyu bwana amwambia malaika kama yule aliyokuja katika sura ya kibinadamu kwamba mimi natamani nawaonea watu gere, kwa lugha ya huku kwetu pwani, kwamba wao wana nywele, mimi basi kichwa changu hakimei nywele, naomba nikimea nywele na mimi nitafurahi, nipate kukaa kama namna anavyokaa watu wengine. Akampapasa kipara kama kile, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akafikia, ikawa ni chenye kumea nywele. Akapewa tena katika mifugo, ikawa na yeye ni tajiri katika mifugo. Huyu bwana yamwendea mtu watatu ambao kwamba alikuwa ni ama, kipofu. Amwambia, watamani nini wewe? Ambia, mimi natamani nione viumbe vya Mola Subhanahu wa Ta'ala, na mimi nione raha ya kuona, na mimi nione vile ambavyo kwamba ni vyenye kuwanufaisha watu katika kutizama. Malaika kama huyo ampapasa jicho kwa amri ya Mola, aona, akampa na mifugo hakadha. Yule bwana baada ya muda, malaika huyu awajia kwa sura ya mkatikiwa njiani. Twajua namna mtu anavyokatikiwa njiani, tushaona mara kwa mara wanaokuja msikitini, nimekatikiwa, nimilikuwa safari yangu ni kwenda Nairobi, lakini imefika hapa zimekatia, japokuwa wengine huwa matapeli katika maradhi yaliyotuingia, pia maradhi mengine hayo. Bas ikawa yaomba, naomba usaidizi, ninavyokuona wewe mashallah una mali, nisaidie. Aliojiliwa yule wa kwanza mwenye maradhi ya ngozi. Yule maradhi mwenye alokuwa na maradhi ya ngozi, kitu cha kwanza amuuliza, alokuambia kwamba mimi ni mwenye kusaidia watu ni nani? Na hii ndio lugha wengi wetu huitumia. Mtu husahau kwamba ametoka katika humble background. Leo Mola amemjalia pengine ni mtu anacho, lakini husahau kule alikofanya nini, alikotoka, akaanza kujipiga kifua akisema kwamba nani kwanza amekupa namba yangu? Ndio lugha tunazotumia. Upigia simu, boss, mimi naomba kwanza, wewe ni nani? Mimi ni ya kejeli, kwani kusaidia mtu mpaka umjue? Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akiendelea kutueleza akituambia, bwana huyu akakataa kumsaidia. Yule malaika ikawa mwambia, na kukumbuka wewe ni yule ambaye kwamba ulikuwa na maradhi ya ngozi, na kukumbuka wewe ndio yule ambaye kwamba ni fukara. Yule bwana akamjibu tena, angalia namna ambavyo kwamba binadamu ni wakaidi, ni wale watakwenda mpaka kushindana mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, mpaka Mwenyezi Mungu atatamkisha ngozi, atatamkisha viungo, kwa sababu sisi binadamu wakaidi, watakwenda kuleta mgomo na maandamano mpaka mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Akamwambia, mali kama hii nimeirithi kwa mababu zangu, mababu zangu ndiko nilikoitoa mali kama hii. Yule malaika akatoka sehemu kama ile, hali ya kuwa huyu bwana amehasirika. Mwenyezi Mungu akajalia mifugo wote wakapotea, wakaghariki, wengine wakafa, mifugo ikaisha, yeye mwenyewe akarudi kama namna alivyokuwa mwanzo. Huyu bwana akamwendea mtu wa pili. Alipomwendea mtu wa pili mwenye maradhi ya kipara yule, akafanya kama namna alivyofanya mtu wa kwanza, akasahau kule alikotoka. Na hili ni jambo muhimu sana, mtu kujijua alikotoka ndiyo inayokupa direction ya kule unakofanya nini, unakokwenda. Na ndo maana hikma ya Mola alipozungumza katika Qur'an, hal ata ala linsani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura, hela haikuwajilia zama nyinyi ambapo kwamba ilikuwa si wenye kutajika. Laqad khalaqna al-insana, hakika amemuumba mwanadamu min nutfatin amshajin nabtali, kwamba wewe hukuwepo, ilikuwa hakuna anayeitwa, hakuna Muhammad, hakuna Yusuf, haukuwepo. Leo umekuwepo, ni sharti uangalie nimetoka wapi. Ukishajua asili yako ndo pale utakapopata mwelekeo ya kule unapokwenda. Ilipokuwa Mtume amekaa akaangalia asili yake kwamba Mtume, na ndo Mwenyezi Mungu akamkumbusha katika Qur'an, alipomkumbusha katika Qur'an alipomwambia wadhuha walleili idha saja ma wadda'aka rabbuka wama qala walal akhiratu khairun laka minal ula wala sawfa yu'tika rabbuka fatardha alam yajidika yatiman. Amkumbusha wewe hatukukupata ni yatima tukakuweka sawa sawa, wawajadaka dhalan fahada. Ikawa Mwenyezi Mungu aelezea asli ya kwamba nyinyi mumetoka. Muhimu sana mtu kujua alikotoka, ndo atapata mwelekeo ya kule anakokwenda. Huyu bwana akasahau fadhila ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, akaanza kutakabbar kwamba hii mali nimeirithi kutoka kwa mababu zangu.
Ikawa amegharikishwa na yeye akafanyiwa kama namna alivyofanyiwa yule mtu wa kwanza. Huyo malaika kwa sura ya kibinadamu akamfuata yule watatu. Alipomfuata yule watatu akamwambia, mimi nimekatikiwa. Yule bwana akumbuka kwamba na mimi ilikuja siku mimi pia nilikuwa niko katika hali hii. Akamuuliza, wahitajia mali kiasi gani? Alipomwambia nahitajia mali kiasi kadhaa, akamwambia ingia katika hazina yangu, chukua kile ambacho kwamba kitakutosheleza wewe na safari yako, kitakutosheleza wewe na safari yako. Ikawa yule bwana amwambia, una hakika? Ambia naam, nina hakika. Hii mali nimepewa na Mola, wa huwa min indillah, imetoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na ndo Mtume ilipokuwa akimwambia Nanaai, akimwambia Asma kwamba Asma, toa kwa ajili ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, na yeye Mwenyezi Mungu atakupa. Tena akamwambia wala tuhsi, na wala usihisabu unachokitoa. Leo ukipatana na mtu kimwambia hela nsede na 200 na shida ya fea, lau ana shilingi 1000 kadhaa mfukoni, utamwona huingiza mkono akaanza kuhesabu. Kwani mtu akwambia ana shida ya 200 mpaka umpe 200, huzidishi wewe kama iko? Mtume amwambia ana na Asma, wala tuhsi, na wala usihesabu. Ukitoa bila kuhesabu, na Mola Subhanahu wa Ta'ala atakupa bila kuhesabu. Ukitoa, ikiwa ni masala ya budgeting, mambo mengine pengine haitoshi hiyo, mambo mengine, lakini kiko cha kutolewa, lakini ikawa wewe una lazima ukibambanye bambanye, maadamu mtu amekuja ameomba 200 na wewe unao uwezo 1000, ukatoa hiyo hiyo 200, basi na Mola ataregesha hiyo hiyo 200. Ukitaka kuregesha 1000, basi na wewe toa zaidi ya zaidi na zaidi. Mwenyezi Mungu yeye ndo mwingi wa kuregesha. Huyu bwana amwambia chukua ukitakacho. Huyu bwana malaika kwa sura ya kibinadamu amwambia mimi wala hii mali haitoninufaisha na kitu chochote. Huu ni mtihani wa Mola Subhanahu wa Ta'ala, na wewe ni miongoni mwa watu ambao kwamba wamefaulu fi dunia wal akhirah. Huyu ni mtu ambao kwamba moyo wake umefanya nini? Umesalimika. Yale mazingira alokuwa mwanzo ndiyo yaliyomwandaa mpaka ikawa hakuweza kughurika na hali ambayo kwamba imemkujia mwanzo. Na ndio wengine Mwenyezi Mungu huwa ni kuomba awazidishie ufukara. Maanake kuna watu wakishapata utajiri husahau. Msome Karun. Karun yule ambaye kwamba funguo tu za hazina zake hubebwa na watu 10 takriban, funguo tu. Sasa wewe utaangalia ana mali kiasi gani, lakini baada ya kupata mali kama ile akaanza kufanya nini? Kutakabbar, ikawa hakuna kama yeye katika ardhi. Mwisho Mwenyezi Mungu asema nini? Fakhasafna bihi wa bidarihi al-ardh, Mwenyezi Mungu akamwangamiza kutoka yeye na mali yake. Kwa hivyo huu ni mfano ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotuambia katika Qur'an, khuliqal insanu halua wa idha massau lkhairu manua. Mwanadamu ni yule ambao kwamba kwanza ana moyo, ana pupa, akinyimwa huanza kubabaika, akishapewa hujisahau, akaanza kuzuia kile ambacho kwamba amepewa na Mola Subhanahu wa Ta'ala, akaanza kukipangia. Pengine wewe umetoka msikitini, nyumbani umekwenda msikitini, ukapata na mtu njiani akakupa shilingi 1000, pengine hukuipangia ile 1000, haikuwa katika bajeti yako. Akapita mtu pengine ana shida kukuliko wewe, akakwambia hela nisaidie 200, ukasema hii kwanza ilikuwa ninaipangia vibaya sana, hii ina program mpaka ilikuwa umeipangia wewe, ulikuwa wajua kwamba utapata hiyo. Kwa hivyo hii ndo asili ya mwanadamu, na hili halipatikaniwi isipokuwa mtu iwe anao maradhi ya moyo. Kwa hivyo ni sharti watu waangalie ni mbinu gani ambayo kwamba tutanusuru mioyo yetu, ni iwe tutakuwa na ataaluk na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Nukta ya pili wanayozungumzia wanazuoni watuambia kathratu shibi, wingi wa kushiba. Leo katika maradhi ambayo kwamba hatuwezi kujizuia nayo ni kula. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema, ma mala ibnu adama wi'aa sharra min batnihi, hakuja kuwa na kiungo kilokuwa na shari zaidi kuliko tumbo. Katika maneno ya al-Imam Ali karamallahu wajha asema, nahnu qaumun la naakulu hatta najua, sisi ni watu ambao kwamba hatuli isipokuwa tuna nini? Tuna njaa. Wa idha akalna, nazama tukila, la nashba. Sasa huyo ni hapo leo waambia watu atakwambia huyo ni mtume, huyo ni al-Imam Ali. Kuna na sisi sasa ambao kwamba tukiwekea sinia ya biriani hapa ni lazima tufanye nini? Mpaka iwe mtu kuinuliwa, kuinuka hawezi kuinuka peke yake, mpaka afanye nini? Ainuliwe. Kwa namna tunavyo masahaba wa mtume na mtume kwa jumla, utawaona ni wale ambao kwamba walikishtakia njaa kwa kufanya ibada.
Soma katika vita vya Badri. Vita vya Badri vyapiganwa mchana wa Ramadhani, watu taabani, watu wako katika saumu, watu hawajala, lakini wako katika viwanja vya Badri. Mtume tumesoma katika kisa, Mtume amefunga jiwe ili alizuie tumbo afanye nini? Afanye ibada. Lakini sisi ni kinyume. Angalia katika ibada ya sunna ya Ramadhani, katika tarawih, watu walalamika kutokuja kusali tarawih. Kwa sababu gani? Kwa sababu washiba sana. Ile baada ya magharibi, hata ndo watu huhusiana, jamani, msiweke darasa za magharibi kubaila liaisha. Kwa sababu gani? Watu shida nyumbani, wengine pengine wako unconscious, wa faint. So ukiuliza shida nini, wameshiba chakula, hutaka kurudi kooni. Kwa sababu gani? Tumekuwa ni watu wa kula sana. Mtume atuambia lianna almaidata baitu da, kwa sababu hili tumbo ndio nyumba ya maradhi. Na leo utaangalia percentage kubwa, nenda kachukua statistics katika mahospitali, madaktari watakwambia leo tuna percentage kubwa ya watu kuugua maradhi ya kidney failure. Ni kwa sababu gani? Tumezifanya mpaka viungo vime overwork. Imekuwa havi chakula tunachokiingiza katika tumbo, viungo tuliopatiwa na Mola kwa ajili ya kuvisaga vile chakula mpaka imekuwa haviwezi. Leo Waislamu tumekuwa twashindana kwa vitambi, na ndo moja katika dalili za Kiyama. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akisema, ukiona watu sasa wamekuwa ni wanene, na wewe angalia zama za leo, mpaka watu waandikwa katika Guinness World of Record kwamba huyu ni mnene sana, ikawa na hulipwa senti, kila mmoja akitembea ana kitambi mpaka yani watu hushindana katika huku kunenepa. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kula sana. Ni moja katika mambo ambayo kwamba yauua moyo, yauua moyo. Tutaka kuunusuru moyo ni sharti tujiweke, na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametuwekea njia, akatwambia idha ntadhamat almaidatu intadhamat jismu kullu, ukilitengeneza tumbo lako umeutengeneza mwili wako mzima. Wa idha fasadatil maidatu, na ikiwa utaliharibu tumbo lako, fasada aljismu kullu, ndo umeuharibu mwili mzima. Kwa hivyo maradhi yako yatategemea wala vipi. Ukija ukisema na maradhi fulani, tutakwambia wewe shida yako ni ya, wala, tutakwambia ulaji wako ni upi. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akatuambia wa in kana la mahala fa thuluthun li ta'amin, akatuwekea kipimo. Alhamdulillah ala dini lislam, hakuna dini kama Uislamu. Mtume akatupangia namna ya kula, namna ya kulala, namna ya kuoga, namna ya kuamiliana, namna ya kuoana, namna zote. Alhamdulillah ala dini lislam. Mtume atufundisha ni namna gani ambavyo kwamba mtu afaa ale, asema fa thuluthun li ta'amin, mtu ale thuluthi katika tumbo iwe ndo sehemu ya chakula. Fathuluthun litaamin wa thuluthun lisharabin, iwe kutakuwa na thuluthi ya chakula, weka thuluthi ya maji, wa thuluthun linafas, uweke na thuluthi ya nini? Ya pumzi. Leo mtu tumbo zima, sehemu ya maji, sehemu ya chakula kwanza hujaza chakula, sehemu ya maji ikatiwa chakula, sehemu ya nafasi ikatiwa na chakula, mpaka mmoja ukimuona hata kutembea ni shida, huhemea juu juu, pengine ataka kuwekwa na nini? Na oxygen. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kula sana. Ukimsoma Yahya bin Zakaria, al-Imam Yahya bin Zakaria ni mmoja katika watu waliomuona Ibilisi kama riwaya ilivyokuja. Alipomuona akamuuliza Ibilisi, ni jambo gani ambalo kwamba huwapatiliza watu kuwaghilibu? Ni chance gani ambayo kwamba huitumia wewe katika kupoteza watu? Ibilisi akamwambia, mimi husubiri mtu ikiwa ameshiba sana. Akishiba sana huwa ndo nafasi mzuri ya kufanya nini? Ya kumshughulikia. Manake mtu akishakula sana, alafu lianna man akala kathiran, kwa sababu yule ambaye kwamba atakula sana, washariba kathira, na akanywa sana, wanama kathira. Wewe angalia, ukishapiga biriani yako ama wali wako na mchuzi, ukaekewa na ndizi, ukaekewa na juisi baridi, sio? Baada hapo wewe ufanya nini? Huona mpaka macho huona mbili mbili. Ikawa kutembea pengine watembea na kuzikosa hizi steps, kwa sababu unkula sana. Yahya ibn Zakaria aambiwa na Ibilisi, akaambia hata wewe kuna siku moja uliwahi kula sana na kuna nyuradi ulikuwa ukizileta kabla ya kulala, nikakughilibu ukapata usingizi kwa kule kula sana, ukashindwa kuzileta hizi nyuradi, ikawa nimekughilibu. Yahya ibn Zakaria naye amwambia Ibilisi, na mimi sitokula sana. Ibilisi naye akamwambia, na mimi nitaacha kuwahusia wanadamu, manake itakuwa nawapa Leakage. Kwa hivyo moja katika mambo ambayo kwamba ni sharti mwanadamu Muislamu ambaye kwamba ataka kunusuru moyo wake usiwe ni katika qalbun mayitun, ama katika mioyo ambayo kwamba ni yenye maradhi, basi ni sharti ajiwekee kipimo katika kula. Ndugu zangu watukufu Waislam, moja katika mambo ambayo kwamba ulama watuambia ni yenye tulau tutayashika, ndo mambo katika mambo ambayo kwamba yataunusuru mioyo yetu ni kathratu nadhar, wingi wa kutizama. Leo mwanadamu sisi katika ukatuzungumzie mujtamaa wa hivi sasa ni wepesi sana wa kutizama, na haya tuyazungumze sarahatan, hususan kama barobaro. Mtu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema katika Qur'an, wa qul lilmu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfadhu furujahum, kwamba waambie waumini iwe watayafumba macho yao kutokamana na nini? Na uchafu. Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipomuita Ali akimwambia, ya Ali, la tutbi'u nadhrata, wala usifuatishe tizamo nadhara, wala usifuatishe tizamo kwa tizamo lingine, fa innal ula laka wa thani alika, kwamba unapotizama hutokea mtu kutizama kwa makosa, kama na namna ambapo kwamba tuliona katika al-Imamu Shafi'i. Al-Imamu Shafi'i tutajua namna ambapo kwamba hifadhi yake ilikuwa mzuri, ilikuwa kubwa. Yeye kutaka akisoma kitabu kule kukipitia tu ashakihifadhi. Akitaka kusoma gombo moja yabidi huko kwingine afunge, azibe, hataki kuhifadhi, kwa sababu akiangalia tu nadhratu wahida ashafanya nini? Ashahifadhi. Si kama leo mimi na wewe mwezi mzima mtu huhifadhisha alam tara kaifa faala rabbuka bi ashabi, tena na makoto juu. Tunaona namna tunavyopigana nao wanafunzi madrasa. Sasa hao wanafunzi njoo sasa katika watu wazima, ndo balabelua haswa. Yule mmoja ilipokuwa madrasa tukisoma zile tahqiq, mtihani, kabla kuingia mtihani ilikuwa kuna tahqiq kusoma Qur'ani kwa hifdhi. Basi yeye alisoma alhaqatu malhaqa wama adraka malhaq, bas, na tunatakiwa kusoma takriban sura 5. Ikawa yeye kwa mwezi mzima amesoma alhaqatu malhaq wama adraka malhaq, bas. Na ndo uangalie sasa tofauti yetu sisi na wale ambao kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala amepa wenyewe ndio usema zamani mioyo ilivyokuwa hai, kwa sababu Qur'ani huingia katika moyo, mioyo yetu imekufa. Kwa hivyo itapenya vipi Qur'ani? Ngumu kupenya. Na ndio maana ukiangalia tahfidh za hivi sasa na kuhifadhi kwa waliotangulia mbele yetu iko tofauti. Imam Shafi ghafla amepita kinyanya tena kihababa kwa lugha za visiwani. Alipopita kihababa kama yule akatizama kwa makosa. Katika baadhi ya riwaya anasema hata ilikuwa ni paja. Hela paja la hababa lenye kutamanisha? Si lenye kutamanisha, maana tutaraji imekunjana, sio ngozi imekunjana. Akaona kwa bahati mbaya. Imam Shafi enda kushtakia kwa mwalimu wake, shaqautu ila waqi'i an su'u hifdhi. Imam mwalimu wake amwambia nini? Fa arshadani anil tarki al-maasi. Ikawa amemwambia afanye nini? Aache maasia. Nadhratun, Mtume amwambia Sayyidina Ali kwamba lile tizamo la kwanza hili tayari kwa Imam Shafi ilikuwa ni nini? Ni maasia. Leo watu imekuwa wapatiliza walipoona kwamba tizamo la kwanza bana ndo haina shida, la pili ndo basi mtu hupatiliza. Akiona mwanamke ampita basi hupatiliza mpaka akageuza na shingo, pengine shingo iko radhi aumie. Akiulizwa asi tizamo la kwanza ndo napatiliza. Kwa hivyo moja katika mambo ambayo kwamba wanazuoni watuambia ni kwamba la kwanza kule kutizama kwa sana katika mambo ambayo kwamba ya maasi ni moja katika mambo ambayo kwamba yaua huu moyo. Na kwa bahati mbaya kulipoingia utandawazi wingi tumepatikana. Leo ukichukua simu ya mmoja wetu randomly, ukichukua utaona vitu ambavyo kwamba si vya sawa, uchafu uliojaa katika simu zetu, katika TV zetu, katika mitandao yetu ya kijamii. Je, watarajia moyo utakuwa hai? Bila shaka moyo kama huu Utaathirika. Wanazuoni katika yule mmoja mbabe katika mashairi Ahmed Shauq Bek asema fanadhratun, hili tizamo ambalo kwamba mtu ataliona dogo ndilo lenye athari kubwa kupelekea mpaka watu kufikia sehemu mbaya zaidi. Akituambia fanadhratun, huanza na nini? Kutizama. Ukamtizama, tupige mfano wa mwanamke, ukamtizama mwanamke, fabtisamun, alafu kukatokezea kutabasam, Akikuangalia alafu ukampiga bonge la smile, ile kusmile na yeye akakuregeshea ile smile, lakini imeanza na nini? Kutizama, alafu ikafuatia kutabasamu, alafu fasalamun, mdomo ikawa wawasha kusalimia, salama alaikum, ama kwa lugha yoyote utakayo kumsalimia. Alafu fakalamun, kukapatikaniwa nini? Ndo mwanzo mkoko walika maua, ndo mambo yaingia ya shamiri hapo. Fanadhratun wabtisamun fasalamun fakalamun. Baada ya salamu kataka kumzungumzisha, pengine ukaanza introduction, kaanza mimi naitwa Takbiri, wewe waitwa nani? Mimi ni mrefu mimi, ukaanza kujitetea, ukaanza kujitetea. Famauidun, kukatokea nini? Maagano, kwamba mimi naishi sehemu fulani na wewe waishi wapi? Tutapatana vipi? Ndio mambo yaendelea. Alafu mwisho faliqaun, kukatokea lenye kufanya nini? Kukutana, I mean, kukapatikana kukutana. Kwa hivyo ya kwanza imeanzishwa na nini? Nadharatun, kutizama. Wakasmailiana hawa, wakasalimiana, wakazungumzishana, wakaekeana ahadi, wakakutana. After hapo fa idha waqa'atil waqiya, yakatukia yenye kufanya nini? Kutukia. Lakini moja katika mambo ambayo kwamba ndo imesababisha haya yote, imesababisha, imeanza na nini? Fanadharatun, kufanya nini? Kutizama. Kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atufundisha na Mola Subhanahu wa Ta'ala ametuelekeza kwamba tusiwe wepesi wa kutizama, na ikitokea mtu ametizama kwa mara ya kwanza basi asitizame kwa mara ya pili. Hii ni kwa sababu ya kuuchunga moyo usipatikaniwe na maradhi yenye kukudhuru wewe, ikawa ni moyo ulioku ikapelekea moyo wako kufa. Kwa hivyo ukitaka kuunusuru moyo ni sharti ufanye nini? Ujaribu kufumba macho yako, utizame yale ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuko radhi nayo. Moja katika mambo, ndugu zangu watazamaji, wasikilizaji, wanaoyazungumza wanazuoni wasema fudhulul kalam, maneno ambayo kwamba ni ya maneno ya ovyo ovyo. Utapata mtu yeye msikitini hapatikaniwi, mabaraza, habari zote za ulimwengu muulize yeye. Ukianza kuzungumza kuhusu tax, yeye ajua zaidi. Ukianza yeye ajua kuanzia Ronaldo mpaka babake Ronaldo mpaka silsila ya Ronaldo, jirani awajua wote. Tukiingia story za uvamizi, yeye yani kuropokwa tu. Ni moja na katika msemo wa wanazuoni wa kizungu watuambia the empty debe makes the most noise. Na siku zote mtu akili yake, maarifa yake, hikma yake, ilmu yake huonekaniwa kwa kuongea. Na ndio yule mmoja katika salafu na salih wenye hikma amwambia mtoto wake, usiwe mwingi wa kuzungumza, kuzungumza kwako ndo itadhihirisha daraja yako. Yule baba, yule mtoto kila akienda na baba mahali, babake alikuwa ni mtu mkubwa, akienda huenda naye, lakini humuhusia jambo moja, tukiwa katika sehemu ya watu, fumba mdomo wako, kwa sababu mdomo wako ndio itadhihirisha ujahili wako. Yule mtoto ikawa amenyamaza siku ya kwanza, hadhara ya pili, hadhara ya tatu. Siku babake hayuko katika kikao kama kile, yule mtoto akafungua mdomo. Alipofungua mdomo, wale wote waliokuwa wakimheshimu wakimuona ni mtu mzito mzito, wote wakafanya nini? Wakamandamana, wakamwona kumbe hakuna lolote. Lao angelinyamaza, unapojijua, bali linsanu ala nafsihi basira, kila mmoja hujijua yeye mwenyewe. Ikiwa wajua kabisa wewe ni mtupu, basi nyamaza. Wajijua kabisa kichwa kiko empty, fanya nini? Nyamaza, si lazima udhihirishe. Basi utapata mtu huongea akazungumza mpaka watu akajua kumbe Hamna kitu pale, hamna kitu. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na ndo moja katika mambo ambayo kwamba yahusia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, awaambia masahaba, musikae katika njia, musikae katika mabaraza, kwa sababu kutapatikaniwa kuzungumziwa maneno ambayo kwamba sio, kutatokea kuzungumza watu, kusengenyana, kumkashifu mtu, kumkejeli mtu na kumtukana mtu. Masahaba wamwambia Mtume, ya Rasulullah, sisi tushazoea kukaa katika sehemu kama hizi. Mtume akaambia, ikiwa nyinyi mtakaa, basi ni lazima muchunge haki za nini? Za njia. Si kila apitaye mwamsema, si mwamsengenya huyu, si iwe mutachunga. Na mtu anapopita akiwapishia salamu mufanye nini? Farudduha salamu, muregeshe salamu kama ile. Na ndugu zangu watukufu wa Islam, huku kuzungumza sana ni moja katika mambo ambayo kwamba, na ndio ukiwaangalia masahaba wa Mtume, hata Sayyidina Abubakar ndo moja katika watu ambao kwamba alikitembea na jiwe katika mdomo wake. Kwa sababu gani? Kuzuia mdomo kuzungumza sana. Maanake mwanadamu ameumbwa kuzungumza. Umchukue mtoto, katika wanasayansi watueleza, hata ukamchukua mtoto ukamweka mahali hakuna, hayuko na babake, hayuko na mamake, hana mtu karibuni, yani ywala ywala vizuri, atapata tu sababu ya kuzungumza, ili mradi yani atazungumza tu. Na moja katika mambo ambayo kwamba mtu kuzungumza mambo ambayo kwamba hayana mpango wowote ni moja katika mambo ambayo kwamba humfanya mtu kushindwa kutemka shahada, huenda ikamkosesha mpaka na shafaa ya Mtume na pepo ya Mtume. Mmoja katika masahaba alikwenda katika vita, walipokwenda katika vita akafa katika jihadi. Waliporudi mamake amekimbia kuuliza, mtoto wangu yuko wapi? Akaambiwa amekufa katika jihadi. Akaanza kulia, akasema alhamdulillah, mtoto wangu amekufa ni shahidi. Angalia maneno ya Mtume, amuuliza wama yudiriki, na ni kitu gani kinachokujuza kwamba yuko sehemu mzuri? Angalia Mtume amjibu akimwambia la'allahu yatahaddathu fima la ya'nihi, huenda amezungumza maneno ambayo kwamba hayamhusu mtu. Sote tunajua daraja ya mtu kufa shahidi, kupigana katika jihadi, lakini leo Mtume amuuliza wama yudiriki, ni kitu gani kinachokufanya useme yuko katika sehemu mzuri? Kwa sababu akufa katika jihadi. La'allahu yatahaddathu fima la ya'nihi, huenda amezungumza katika mambo yasiyomhusu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia min husni lislami almar'i tarkuhu ma la ya'nihi, miongoni mwa uzuri wa Uislamu wa mtu ni kuacha mambo yasiyomhusu. Lakini njoo katika mujtamaa wetu hivi sasa, mtu paka ukuangalia hicho kidevu chako na wewe hakuhusu wewe, kidevu chako kama chako. Mtu hukuona njiani akakwambia basi hiyo haya mavazi yangu yako yakuhusu. Kwa hivyo moja katika mambo ambayo kwamba yaua moyo ni mtu kupayukwa, kwa lugha nyingine kuzungumza maneno ambayo kwamba hayana natija yoyote. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tukimalizia salawatullahi wasalamu alayhi, kwa namna alivyokuwa amewafundisha masahaba wake. Ukimsoma Sayyidina Abubakar, kwa kiasi cha kuzungumza na mwenzake alikuwa akileta tasbihat kama namna tunavyozungumza, azungumza na mtu asalamu alaikum, kile kiasi cha kujibiwa yeye tayari ashaleta subhanallah subhanallah subhanallah, wa alaikum salam, waitwa nani, alafu subhanallah subhanallah subhanallah, ili kuepuka kuzungumza maneno ambayo kwamba hayana natija ya kipuuzi. Kwa uslubi huu, lau tutawafuata masahaba wa Bwana Mtume na kumfuata Mtume kwa ujumla, basi tutapata natija walizozipata wao mpaka wakaitwa al-ashabu kanujum. Kwa haya machache ambayo kwamba tumeyazungumza, ndugu zangu watukufu wa Islam, tuyashike, tuyafanyie kazi ili tuweze kuimarisha mioyo yetu, ili tuweze kupata kuihifadhi mioyo yetu kutokamana na maradhi.